Dada yangu, mbembeleze sana huyo jamaa akujengee nyumba nzuri kama hii hapa, ili siku mnapoachana asiwe tu amekuachia magonjwa ya zinaa, bali upate hata cha kukufutia machozi utakapokuwa unaukumbuka ujinga uliofanya na yeye. Sasa mimi nimekuleteeni jengo zuri, simaanisha kwamba jengo hili ni kwa ajili ya wadada tu ambao wanakuwa na shughuli zao fulani fulani. Hapana, jengo hili ni zuri, linaweza likajengwa na yoyote, na wewe ambao unaitazama video hii unaweza ukajizawadia jengo hili hapa na mambo mengine yakawa vizuri, familia itakuheshimu sana, niamini mimi. Hili jengo lina vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni cha kawaida ama ni single, lakini pia chumba kingine pia ni single kwa sababu vyumba ni vitatu. Sawa, maana hapo nilikuwa nimeelezea vyumba viwili, vyumba vitatu, chumba kimoja ni self, vyumba viwili ni single single, lakini humo ndani kuna choo cha public, sebule kubwa, jiko pamoja na store ipo. Sawa. Na hili jengo lina veranda mbili likiwa na urefu wa mita 10 na upana wa mita 9. Kwa hiyo sio kubwa sana, lakini ni nzuri kwa sababu kila kitu kizuri ndani kimo. Kwa baadhi ya majengo mengi tumekuwa tunaondoa dining. Sasa hii naomba nitolee ufafanuzi kwa nini kwenye majengo fulani hivi hatuweki dining. Iko hivi, kulingana na tamaduni au na mazoea ambayo tumekuwa nao wengi ambao tunaishi kwenye majengo yetu yenye dining. Tumezoea ya kwamba pamoja na kwamba majengo yetu yana dining, chakula bado utaenda kupatia sebuleni. Kutokana na vitu vingi vizuri ambavyo vinapatikana sebuleni vinatupa sisi uhuru, vinatupa sisi nafasi ya kujisikia vizuri sana pale tunapokuwa tumekaa eneo hilo na kupatia chakula eneo hilo. Na ndio maana unakuta nyumba zingine zina dining lakini chakula waenda kule sebuleni. Hata wewe pia unatazama video hii, najua unapokaa kuna dining lakini chakula utaenda kukaa sebuleni upate chakula huku unaangalia mpira, upate chakula huku unaongea na familia wakati ambapo unakuwa umeiacha muda mrefu. Sawa, upate chakula huku unaongea na mke wako. Kwani ni vitu vingi ambavyo vinaweza vikakufanya wewe ukapata chakula sebuleni badala ya dining. Na ndio maana kuna majengo mengi tunakuwa tunaondoa dining tunaiacha sebule peke yake. Lakini sababu nyingine ni kwamba tupate jengo ambalo lilikuwa lina umbo dogo lakini sifa ni kedekede. Naposema sifa kedekede, sijui kama ninaeleweka. Lugha hii imekuwa ikitumika zamani sana. Jengo lenye sifa kedekede lakini linakuwa na umbo dogo. Sasa hili hapa ndio jengo lenyewe lenye sifa kedekede. Hili jengo linatumia jumla ya tofali za blocks 2300, lakini kama utatumia tofali za kuchoma hapa, andaa tofali 7500 of course. Lakini pia jengo hili linatumia jumla ya bati 95 za futi 10 na mbao za kenchi ni 180. Idadi ya tofali ambazo nimezitaja hapo ni zile zitakazotumika katika ujenzi wa boma peke yake. Hazitahusisha msingi kwa sababu tofali za msingi zinategemeana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo unaopatikana kwenye kiwanja chako. Kwa hiyo hivyo vitu ndio vinategemeana. Kwa hiyo kama mtu atakuwa anataka detail hizi kuhusiana na details za msingi, ni vyema ukatafuta fundi. Ukishampa ramani, akishasoma ramani, ataangalia ardhi yako ikoje, atajua mwenyewe sasa namna gani atachimba kwenda chini, ataenda urefu kiasi gani kulingana na mazingira kwa ujumla. Baada ya hapo anaweza kukupa taarifa ambazo zitakusaidia sana. Sawa. Na nikukumbushe tu wewe ambaye unatazama ramani hii sasa hivi, kama unataka kutazama ramani zaidi kupitia WhatsApp yako kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii, cha kufanya ni rahisi sana. Sawa. Tuma message WhatsApp kwenye namba hii hii ambayo unaiona kwenye kioo cha simu yako, andika neno niunge. Sawa? Andika neno niunge. Kwa hiyo ukishaandika neno niunge, cha kufanya hapo tutakupatia link. Na kupitia link hiyo basi tujiunga na WhatsApp channel yetu, na moja kwa moja kila tunapokuwa tunaweka ramani za nyumba, wewe utakuwa wa kwanza, kama sio wa kwanza basi miongoni mwa watu wa kwanza kutazama ramani hizo ambazo zinakuwa zinawekwa huko. Kumbuka ramani zote lazima zipite huko. Na pia kama uko Mpanda na unahitaji tofali za blocks kwa ajili ya ujenzi wako, basi namba ya simu ni hiyo hiyo. Yaani namba hii inatakiwa uitumie kwa kila jambo lolote la msingi ambalo utataka kulifanya litakalokuwa linahusu ujenzi. Tofali za blocks zipo, zimethibitishwa kwa ubora mkubwa sana. Sawa, lakini pia ramani huwa tunaandaa kulingana na mahitaji ya mteja. Kwa hiyo usije ukaingia upepo au ukajaa ukawa na unyonge kwamba kwa nini ramani zinaandaliwa zikiwa na sifa fulani, sifa hii sijaiona, hichi sijakiona kwenye ramani. Iko hivi, ramani tunaandaa kulingana na mahitaji. Kwa hiyo wewe hapo unaweza ukatupatia mahitaji yako, sawa, tukaangalia mahitaji yako, tukakuandalia ramani kulingana na mahitaji yako, na baada ya hapo kitatoka kitu kizuri tu, kwa sababu katika vitu ambavyo huwa tunavizingatia ni kuhakikisha mahitaji ya mteja yanazingatiwa, lakini pia pale ambapo itahitajika Yataboreshwa kuhakikisha kile kinachotoka hapo kinakuwa ni gumzo la mtaa na inakuwa pia ni kitu ambacho hata mteja atakuwa anakifurahia kila atakapokuwa anatazama nyumba yake. Kumbuka unaweza ukajenga nyumba na baadaye ikaja ikawa kero kwako, lakini hii haitakuwa hivyo pale ambapo utakapokuwa umetuamini sisi tukutengenezee ramani. Hakikisha umetufollow mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Karibuni sana.